Na kusitisha shughuli zao za kibiashara, shughuli zao za kijamii, shughuli na kukumbuka leo ni siku ya mapumziko. Watashindwaje kuja barabarani? Watashindwaje kuja uwanja wa Jamhuri? Bila shaka Watanzania waliokuwa wanafuatilia matangazo yetu waliona jinsi ambavyo uwanja umefurika. Jua lilikuwa ni kali, lakini bado walisema mpendwa wetu lazima tusimame naye hapa, tuhakikishe kwamba tunapoaga mwili wake tunahakikisha kwamba tumemuona, tumemwaga, tumempa mkono wa kwaheri, na Mungu akaipumzishe mahali pema peponi roho ya marehemu.
Nasema Victoria Patrick, mtazamaji na msikilizaji wa TBC, umati ni mkubwa, na msikilizaji wa TBC, umati ni mkubwa, watu wakiwa wamejitokeza kwa wingi kweli kweli, na sisi tutakuwa tukikupatia nafasi ya kusikiliza walau sauti zao kwa kadri ambavyo watakuwa wakizielekeza hizo sauti kwa namna ambayo watu hao waliojitokeza hapa wanaona namna ambayo ni inafaa kutoa salamu zao za mwisho kwa hayati Dr. John Magufuli. Na sasa tuko kwenye mitaa ambayo tunaelekea hivi sasa. Victoria, hapo unaweza kumwambia mtazamaji vizuri maeneo ambayo tupo.
Asheri, hapa ni maeneo ya soko la Majengo, tukipita katika ile barabara ya Singida kuelekea Bahi Road, lakini hatutafika Bahi Road kwa jinsi ratiba inavyoonyesha, tutazungukia pale. Kwa hiyo tuko mitaa ya Majengo sokoni hapa, na ndio unavyoona wajasiriamali wote wamefunga maduka yote yamefungwa kwa kweli. Hili ni jambo kubwa, ni jambo la huzuni, ni jambo la masikitiko, lakini wote wamekuja kusimama barabarani.
Asante sana Victoria Patrick. Mtazamaji na msikilizaji wa TBC, walau ni kuachie usikie hizi sauti, ingawa ni kwa mbali kidogo, lakini sikia kile ambacho wanahanikiza hivi kwenye kuomboleza ama kuuaga mwili wa hayati Dr. John Magufuli.
Jamani, jamani, jamani. Tunampenda, tunampenda.
Wako nje ya ratiba, wako nje ya ratiba.
Naam, bosi Shamo. Ndio. Ndio. Ya, sawa sawa bosi.
Wale kule wako nje ya ratiba wale, ndio maana unaona
Yeah, ni kweli kuna mkanganyiko wa maelezo bosi hapa, kwa sababu kuna maeneo tunaambiwa tuwe tunakaa tu kimya tunaacha. Sasa ubaya ndo huo ni redio na TV. Na pole bosi, tutajitahidi.
Usikike hewani.
Elekeza kwa
Sio akasema na mic. Aisee, Magufuli nenda bwana.
Mtazamaji na msikilizaji wa TBC, sasa msafara unatupitisha kwenye mitaa ya Isanga kutokea Bahi Road ambako mwili huu wa hayati Dr. John Magufuli ulipita, na sasa tunaendelea kuikata mitaa ya maviunga vya jiji la Dodoma, na kituo cha mwisho cha msafara huu itakuwa ni kwenye uwanja wa ndege kama ratiba ilivyo, ambapo mwili huu utakuwa unasafirishwa kwa siku ya leo, pasi na shaka ni kuelekea kule visiwani Zanzibar, ambako nako huko Wazanzibari watapata nafasi ya kwenda kumuaga mpendwa wao hayati Dr. John Magufuli. Na kama tulivyokuambia, kuna wakati tunalazimika kukaa kimya kidogo ili turuhusu hisia za wananchi ziongee na zenyewe, kama hapa ambapo tumefika na sikia hizi simanzi kupitia wakazi hawa wa Dodoma.
Wewe stori inasikika hewani, mnachoongea kinasikika hewani.
Wamekwisha.
Acha tangulie.
Mtazamaji wa TBC na msikilizaji wa TBC Taifa unayefuatilia matangazo haya ya moja kwa moja, na sasa tuko katika mtaa unaotokea katika eneo hili la polisi, hapa panaitwa Kito, na bado.